Assalamu alaikum.
Waalaikum salam bampenzi, nyongo mkali hivi.
Toba. Toba, astaghfirullah.
Sasa toba ya nini na wewe?
Sasa hiyo bampenzi hiyo pipi yani? Hiyo bampenzi unaleta hapa.
Sasa unataka iingilie wapi?
Mazingira haya. Kuna wanajeshi kibao kutoka Taliban hapo. Mambo atalipuka. Mwezi mtukufu wa Ramadhani mwenzako tumefunga.
Bwana, kufunga kila mtu na imani yake. Aya, unaenda wapi?
Hapa naelekea zangu msikitini. Kuna tende zimetoka Oman huko, zimetoka Muscat, Dubai, zimeagizwa, natakiwa nikazisambaze kwenye misikiti yote hii iweze kupata tende.
Sema ye baba mbabaifu wewe. Sema tuachane naye. Hapo unavyoniona nilikuwa nakufuata huko huko nyumbani kwako.
Toba. Ulikuwa unakuja nyumbani kwangu?
Hasa.
Kufuata nini? Au una jambo na mke wangu?
Aya, toka lini mimi nikanaubia na mkeo? Nilikuwa nakufuata wewe, na kupigia simu zangu hupokei, na kutumia message hujibu. Kwa nini?
Rukaiya, huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, sishiki simu yako mpaka mwezi uishi.
Sasa mwezi wa Ramadhani inahusiana nini na wewe kutokupokea simu zangu?
Sasa uelewi nini mama? Eh? Uelewi nini hapo sasa? Mimi sishiki simu yako, nadhani wewe mwenyewe unaelewa yani. Sishiki simu hii.
Kwani siku nyingine unakujaje nyumbani kwangu? Kwa hiyo utakuja uji?
Toba. Astaghfirullah alazim, mwezi mtukufu mimi nakujaje vipi kwako? Wewe huwezi kujishikilia eh? Jishikilie, masiku wenyewe machache yanahesabika bwana wewe. Ah. Wewe uje nyumbani kwangu kufanya nini sasa? Hebu jishikilie bwana. Kwani mimi nimesema siwezi kuja kwako? Mambo kufuatana fuatana nyumbani kwangu vipi? Alafu heshimu, mimi ni mtu mzito, mimi na wazifa. Mambo mengine haya hebu yaache bwana, Rukaiya Kipini, yaache bwana. Na mbona unaongea kwa hasira hasira hivi? Umenuna, umekunja X. Vipi mama?
Yaani wewe acha tu. Kuna shehe nimekutana naye hapo katikati yule Chelsea afu na midevu midevu humo. Yaani kaniuzi sana.
Nani huyo?
Bwana, si yule mke wake ambaye mapepe mapepe hajakila tulia, inasemekana anatembea na Ustaz Jeje.
Mhm.
Tumekutana, anaanza kuniambia sijui na nywele za bandia, sijui kucha za bandia, sijui napaka rangi mwezi mtukufu. Sasa nahusiana nini jamani? Na kila mtu na dhambi zake.
Sasa kwani kuna kipi kibaya hapo ambacho amekwambia? Wewe mtoto wa Kiislamu, hayo mawiving ya nini? Minywele bandia, mikucha hiyo, unatembea shingo wazi, Rukaiya Kipini, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huu matibola bwana. Huu ni umati bora ambayo mtume mwenyewe kasema kwamba tukatazane mabaya tuamrishane mema. Kwani kosa liko wapi hapo?
Yaani hadi wewe unaniambia mimi hivyo? Wewe. Sasa wewe na ule mke wako mnatofautiana nini? Sema tuachane na hayo. Wewe baba nisikilize bwana, usinichanganye na akili yangu.
Hebu subiri, subiri kwanza. Kwa hiyo unabadilika ubadiliki? Tujuane hapa hapa utabadilika, utajistiri ujistiri.
Nitabadilika kwa ajili yako.
Usibadilike kwa ajili yangu, badilika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Family life. Nitabadilika kwa ajili yako na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Toba. Usinishirikishe mimi, utanitia dhambi hapo kwa ajili yangu na Mungu vipi? Mimi kiumbe, wewe badilika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake.
Sasa mimi si ndo nimeamua. Hebu nisikilize bwana. Uone usinichanganye akili yangu. Kila mtu siku atabeba msalaba wake. Yaani kila mtu na dhambi zake.
Eh?
Baadaye nakutaka uje nyumbani kwangu. Sasa kazi kwako kuchagua. Kusuka au kunyoa, safari au ndoa. Na usipokuja nadhani unanijua.
Toba. Astaghfirullah. Nimeyakanyaga. Huku hakuna narabuku wala kuuba babake. Huku ni kutubu na kuswali. Swali kabla hujaswaliwa. Astaghfirullah.
Usiku wa Kuswali na kutafuta kheri kubwa, lakini wapo wanaotumia usiku huu kwa dhambi na maovu yaliyojaa.
Mimi nawapeni onyo kwa tabia alizokuwepo nazo Ustaz Jeje, kama na nyinyi mnazo yatawakuta.
Ustaz Hija, nini shida? Mbona tukuelewi?
Sheija, tabia zipi hizo? Mbona hatukuelewi? Unazungumzia nini?
Si hizi shutuma ambazo yeye anatembea na mke wangu,
Sheija, una ushahidi dhidi ya hicho unachokizungumza? Maana hii ni tuhuma nzito sana.
ila nimekosa ushahidi. Ushahidi nilikopo nao, lakini ghafla tu meseji zile zikafutika. Kwa hiyo nimejikuta ameshinda yeye katika hiyo kesi.
Kwa sisi walimu wa madrasa haileti sifa nzuri. Hivyo basi nakuhakikishia ama nakuahidi kwamba tutaungana sisi huku, tutajua ni jinsi gani ya kulidhibiti hili jambo, alafu na imani mambo yote yataisha, kila kitu kitakuwa sawa.
Maustazi wangu, kwa kusema ukweli bwana, niko mnyonge sana, ila nakupeni onyo nyinyi maustazi wote mliokuwepo, kama kuna mtu ana tabia hiyo kutembea na wake za watu, aacheni. Mke wa mtu ni sumu, na kama mnavyojua tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mwezi wa Ramadhani umefika, mioyo yetu imejaa furaha, lakini wapo wanaojifanya wema.
Mke wangu, kwa hiyo ndio umeamua kunizalilisha kiasi hicho? Umenizalilisha mpaka kwa mashehe wenzangu, halikadhalika na shoga yako Rukaiya Kipini. Rukaiya Kipini ananiambia mimi maneno kwamba eti nikitaka kulingania basi nianze kukulingania wewe mke wangu, alafu kisha ndo nifuate na yeye ama na watu wengine. Sijapenda kwa kusema kweli, mke wangu, umenikosea vya kutosha sana.
Mume wangu, unaongelea nini? Mbona sikuelewi?
Sasa mke wangu, usichonielewa ni nini? Hali ya kuwa nilihifadhi meseji vizuri tu, lakini wewe meseji umezifuta. Si ili unikomoe na nizalilike? Basi umeshinda, lakini sasa jua umeshinda hapa duniani, ahela bado yashinda. Na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, Allah Subhanahu wa Ta'ala atanilipia kwa haya unanifanyia mke wangu.
Usiku wa tarawehe ni wa kumwomba, na kwa kutubu dhambi tusamehewe, tutakase roho na tuwe waaminifu.
Rukaiya, vipi jibu langu?
Ila wewe baba king'ang'anizi wewe, wajibu gani unaolitaka? Jibu lako si nishakupa. Hivyo Ustazi Joe, kwa unavyojiangalia wewe unaweza kukaa na mtu kama mimi?
Mbona unaniazirisha hivi?
Wewe, hebu nisikilize. Umenisimamisha hapa, alafu umezuia njia. Tafadhali eleza ulichonisimamishia, alafu upishe njia mimi nipite.
Basi sawa, tuachane na hayo. Vipi, ulikutana na mke wa Narabuku?
Mkiwa na Narabuku?
Ndiyo.
Kivipi yani? Mbona sikuelewi?
Alituita mimi na Jeje na akatuuliza kwamba tunamjua Rukaiya Kipini. Mimi nikamwambia ndiyo. Ndio maana nikamleta hadi hapo unapoishi.
Yaani kumbe wewe ndio uliomleta mke wa Narabuku nyumbani kwangu.
Ndiyo. Sasa kuna ubaya gani hapo?
Wewe hapo Ustazi Joe. Jamani, hivi hizi dini za sasa hivi zikoje? Wewe ni ustazi kweli?
Sasa nimefanya nini? Nimekosea nini?
Umekosea nini? Yaani katika kosa ulilolifanya, hichi ulichokifanya leo ni kosa kubwa sana. Unajua alikuja nyumbani kwangu kufanya nini?
Sasa nisikize nikwambie. Wewe si mbea wewe. Unajifanya ndo mbea mtaa, mbea mpya umechipukia au vipi? Huo msuli wako mimi mwenyewe nitakuvua alafu nitakuvalisha dera. Tufanane sasa mimi na wewe. Ili unapotoa maneno ya umbea kutoka huku kupeleka huku, tujue kabisa mtu fulani yuko hivi na hivi. Ustazi Joe, hivi unajua umenichosha? Na kwa hicho ulichokifanya. I say kitumbua ushakiingiza mchanga, yani akitafuniki tena. We baba, nilikuwa nakufikiria, ila kwa ila leo sahau kabisa kuhusiana na mimi tena, unikome.
Rukaiya, unaongea maneno magumu haya. Mbona sasa unanizalilisha?
Nakudhalilisha? Sasa hapa bado sijakudhalilisha. Naomba unikome tena, ukome na ukomae. Ukipata mimba na uzae, japokuwa ni mtoto wa kiume. Mshenzi wewe.
Usiku wa tarawehe umefika, mioyo imejaa mapenzi kwa Mola. Suna ya Ramadhani tunalazimika kuswali na kutafuta kheri kubwa.
We Rukaiya, simama. Ehe, unaojiita sina nyama. Ina maana umetafuta sehemu zote za kufanya umbea, umeona sasa uje kunifanyia umbea mie, si ndio? Haya, kilichokuwasha, kilichokukuna kwenda kumwambia mambo yangu mimi, mume wangu yeye anakuhusu nini?
Sasa kama wewe habari zako mimi zinanihusu nini? Je, habari zangu mimi huyo mume wako zinamhusu kitu gani?
Nisikilize, hayo mambo unayofanya wewe, mimi long time ago. Sasa angalia unapojiingiza ni wapi, utakuja kuingia kwenye mdomo wa mamba.
Hebu jaribu, jaribu. Gusa alafu unasi. Hivi unanijua vizuri mimi? Kwanza huyo mama wako chokuja kukwambia ni sahihi. Kweli mimi nimemwambia uongo? Yaani mdada unajistiri wewe, mfano hakuna, lakini ni mchafu mbwa. Wewe kuna kutembea na Ustazi Jeje? Wewe. Eh? Uone kama unamdhalilisha mume wako? Aya, wewe unafanya hivyo na upo kwenye ndoa yako. Je, sisi ambao tuko single tufanyaje? Sasa sikiza nikwambie, tayari nishasema akukataze kwanza wewe mabaya yako, kisha ndo anifuate mimi Rukaiya Kipini, la sivyo hana anachoambulia na cha kunifanya huna, na kama unacho jaribu uone.
Usiku wa tarawehe umefika, mioyo imejaa mapenzi kwa Mola.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kaifa hali?
Alhamdulillah.
Ustaz Joe, kwa nini haumpi furaha na nafasi binti wa watu?
Binti yupi tena?
Unajifanya hauelewi ambacho nimekizungumza. Nataka kujua ni kwa nini haumpi furaha na nafasi ya kujiachia Rukaiya Kipini kama mwanamke na wanawake wengine.
Kwani kosa langu ni lipi hapo katibu?
Huoni kosa? Unamtongoza, unamlazimisha binti wa watu ufuate misingi ya binti. Kama wewe kijana ukimtaka uweze kumuoa, unamsumbua, unamtongoza chochoroni, unamsumbua, hutaki apumue. Kwa nini?
Maana mimi nishamuelewesha kila kitu kwamba nahitaji nimuoe,
lakini yeye hataki. Sasa hiyo kutaka kumuoa wewe, mwenzio hataki, tafuta mwanamke mwingine. Yaani ukishampata mwanamke mwingine, mimi nipo lazi kukulipia barua, hata kukuongezea nusu ya mahari. Lakini Rukaiya Kipini achana naye bwana. Kwa lazima Rukaiya Kipini bwana.
Katibu, mimi kwa kweli nampenda sana Rukaiya, alafu isitoshe yeye ndio chaguo langu. Sijaona mwingine katika huu mtaa.
Nisikilize Ustaz Joe, ila yeye Rukaiya hajakuchagua wewe. Tafadhali usilazimishe lazimishe mapenzi, mwisho wa siku ukatuchafua sisi watu viongozi wa dini kuonekana watu wa ovyo. Mwache yule binti bwana, hakutaki. Na sitaki tena kesi zingine za kuwa unambananisha bananisha, unamsumbua, unamtaka. Sitaki.
Basi kama nimekosea naomba unisamehe.
Sio mimi tena kuomba msamaha, kuomba msamaha ni Rukaya Kipini ambaye unamsumbua.
Ndio katibu.
Tumeelewana Ustaz Joe, Rukaya kwamba hatakiwi kusumbuliwa?
Tumeelewana katibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Zingatia, Rukaya Kipini hatakiwi kusumbuliwa.
Sasa kwa nini Rukaya naye kaenda kumwambia katibu? Eh? Afu kwa nini katibu analichukia hili swala linamuuma? Mimi nimekosea nini lakini? Au nikosa mimi kutangaza hisia zangu?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi khaliqul anam wa raziqul hawam wa hakimul hakam wa shari'ul ahkam wa ja'ilun nuri wadh dhalam ghafiri dhanbi wal aqdam wa qabili tawbi wal ahbam alladhi shar'a lana shara'i al-islam hatta ihtadayna lima lana wa ma alayna min al-ahkam wa ahkama amra dinina ghayat al-ahkam wa mayyaza lana bayna al-halal wal haram wa hadharana 'anil wuqu'i fil atham. Ahmaduhu ala ma an'ama bihi alayna min an-na'ami tu'am wa ashkuruhu ala ma ajmal ilayna min al-qisam al-awam. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, tupo katika darasa yetu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini kusudio kubwa tunaendeleza kueleza faida zipatikanazo katika salati tarawih kama alivyoeleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa fi lailati al-khamisati wal 20, na siku ya 25 mtu akiswali tarawehe, yarfa'u Allahu lahu, Mwenyezi Mungu humuondoshea mja huyo adhabu al-qabri na adhabu za kaburini. Mtu akiswali tarawehe siku ya 25, faida yake mtu huyu anaondoshewa adhabu za kaburini, iwe mwanaume iwe mwanamke, iwe imamu iwe maamuma, iwe meswali nyumbani iwe meswali msikitini. Angalia ndugu Muislamu, hii bahati iliyoje ya kuondoshewa adhabu ya kaburi. Na adhabu ya kaburi ni ndefu, kwa sababu kaburini kuna maisha marefu sana. Kaburini ni nafasi ya pili katika maisha ya mwanadamu baada ya maisha ya akhera. Khairun wa abqa, maisha ya akhera ni bora na yenye kubaki, lakini maisha ya kaburini pia yana nafasi ya pili. Angalia tangu Adam na vizazi vyake mpaka leo watu wapo makaburini. Sasa ukibahatika kuswali tarawehe siku ya 25, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakufutia adhabu za kaburini, kama alivyosema mshairi mmoja, anasema: qalbi qalbi ila ma dharrani da'i yukthiru asqami wa awja'i fakaifa ihtirasi ala hadha aladui wa idha kana aladui baina idla'i. Analia mshairi huyu anasema, moyo wangu moyo wangu moyo wangu unanilingania, unanihamasisha kuyafanya yale ambayo ya kuweza mimi kuniangamiza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vipi nitajilinda? Kaifa ihtiras, nitajilinda vipi na adui yangu huyu, hali ya kuwa adui yenyewe ipo katikati ya mbavu mbili? Ina maana moyo. Sasa moyo, ndugu Waislamu, lazima tuushinde moyo wetu, tuushinde moyo wetu ili tuweze kufanikisha katika maisha ambayo original, tuweze kutoka salama katika maisha haya yaliyokuwa kopi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Fursa ya kuzidisha maovu, Mungu ameweka fursa ya kheri, lakini wengi wanapoteza njia. Tarawehe siyo nafasi ya dhambi, madhambi hayawezi kukubalika. Mioyo yetu inapaswa kutakasika, hivyo tusicheze usiku huu mtukufu. Usiku wa tarawehe ni wa kumwomba na kwa kutubu dhambi tusamehewe, tutakase roho na tuwe waaminifu. Mioyo yetu itakapojisafisha, Mungu atabariki, neema zake zitashuka.